Nisikilize, hata mimi mke wangu sijui alipo. Nataka kujua kama utanisaidia au la, ili nijue moja tu. Na kuhusu Nailati, mimi usinishirikishe. Nenda huko mafichoni ulipomweka, ndo huko alipopotelea. Mimi
Unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya mjuaji. Si hutaki kutoa ushirikiano na mimi wewe. Sasa sikia nikwambie, hili swala la upoteaji wa mkeo nalipeleka kwa mwenyekiti na tusije kulaumiana.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Wewe mbona uko hivyo, na shida gani kwani?
Nimekutana na dada yako leo, kaniomba tushirikiane kukutafuta wewe pamoja na mke wangu, ila mimi nikakataa. Alikasirika sana na akaniambia kuhusu kesi ya kupotea kwa mke wangu ataipeleka kwa mwenyekiti, na mimi mwenyewe hapa sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa.
Yaani ninavyomjua dadangu Atuju, akilishikilia jambo kalishikilia, na pia akimpelekea huyo kakaangu Mudi. Hehe. Yaani ndo umekwisha kabisa. Yaani yule alazi damu kabisa.
Sasa kwa tunafanyaje?
Cha umuhimu ni kufanya juhudi kumtafuta dada Patima haraka.
Vipi kaka, kuna lolote ambalo umelipata?
Hapana mdogo wangu, cha muhimu tuingie mtaani tuendelee kumtafuta.
Mi kuna jambo nalifikiria.
Jambo gani?
Ulisema Nairati ameondoka kwa sababu ya Patima.
Ndiyo.
Na unajua fika Patima ni mke wa Kiza, na Kiza ana mahusiano na Nairati. Mimi kuna kitu nakihisi. Inaelekea baada ya Nairati kutoka hapa alikutana na Kiza. Kwa sababu mimi jana nilikutana na Kiza. Maneno yake aliyokuwa ananiambia yani inaelekea fika tu kwa Kiza anajua kila kitu kuhusu Nairati.
Kwa hiyo una mpango gani?
Mpango wangu ni huu hapa. Tumbane Kiza. Huenda anaweza akatuambia Nairati yuko wapi.
Basi tumfuate sasa hivi tukamwashie moto.
Kaka. Jamani, haya mambo yanatakiwa yaende taratibu. Tukitumia papara bila akili tunakosa kila kitu.
Tutamkosa Fatima, tutamkosa na Nairat. Twende naye taratibu.
Sawa, tunafanyaje?
Ni bora tu nimekutana na wewe, maana nimetoka huko kwako sijakukuta. Ujue nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hivi we mwanamke unataka niongee kwa lugha gani yani? Ili unielewe sasa nikwambie kwa lugha gani? Mimi nimekwambia usinijue, au unataka nini kutoka kwangu we?
Kwani mimi ninakosa gani mpaka unafanya unanichukia hivyo? Kumbuka mimi nakupenda wewe, na unajua fika siwezi kukaa bila wewe. Kama kuna kosa lolote nimekufanyia, naomba unisamehe.
Wewe vipi, kuna shida gani?
Hamna shida.
Mdogo wangu, wewe wa kiume, umbea ufanana nao kabisa. Ah, toka.
Nisikie nikwambie, mimi siwezi kukaa na mwanamke mbea kama wewe.
Kama shida ni umbea mbu, na kuahidi mimi nitaacha. Yaani nitaachana nao kabisa huo umbea. Mimi nikupende wewe tu, huo umbea mimi nitaacha kabisa. Na kuahidi hilo.
Wewe kama umeamua kuacha umbea, wewe acha. Hapo ndo pindipo utaupata msamaha wangu. Bila hivyo mimi siwezi kukusamehe kamwe.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza?
Karibu.
Nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Sawa, akija mpe barua kutoka kwa mwenyekiti jinsi ya kutafuta ndugu zetu. Ni ya wito hiyo, chaguo ni lake, kushirikiana na sisi kwa ndugu zetu wapatikane au afike kwa mwenyekiti, ili hii kesi tuipeleke ngazi za juu zaidi. Nadhani unanielewa.
Pigo la moyo najikuta poyoyo.
Vipi, umemkuta?
Hapana, sijamkuta. Ila nimemwachia mdogo wake. Nadhani akija atampa.
Sawa. Nadhani atakubali kushirikiana na sisi na kutupa majibu yote. Tusubiri mtego tuliotega.
Sawa.
Niko wapi hapa? Na nimefikaje fikaje?
Mpaka leo najiuliza uko wapi, na imani kumbukumbu zimekurudia. Ila usiogope, upo sehemu salama. Hivyo nikaamua nikusaidie, na hapo upo kwa ajili ya msaada.
Yule ni mume wangu. Tulikuwa tunagombana. Tunagombea simu. Wakati tunagombea alinipiga kibao, baada hapo sijui chochote kilichoendelea.
Ila pole sana.
Asante, ila nahitaji kurudi kwangu.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza?